Habari za mama aliyemfumania mume wake kabisa live. Nikisema live si mnanielewa, ni watu wazima. Yaani mechi inachezwa Gor Mahia na Sofapaka Kasarani. Mama amechanganyikiwa, baba anamuuliza mke wake, anasema wewe ulipoona humo ndani ni kama kuna mechi inaendelea, ulikuwa unafungua mlango ili uone kitu gani? Anasema wamama wengine yani hamjalelewa, ulitakiwa kuwa na adabu. Kesi inamgeukia mama aliyemfumania. Jamani, mtu kama hajadhibiti nafsi, anapigia simu ndugu zake kule nyumbani, mke wangu amenifumania mara moja tu, mara moja tu, ndio amepaniki, anataka kuondoka. Na wale wa nyumbani wanampigia simu, wifi, unaenda wapi? Unaenda wapi? Sister in law, unaenda wapi? Kaka yetu ni mara moja tu. Kikao cha ukoo kikaitishwa, wanamweka hapo katikati wife aliyemfumania husband, ndio anaulizwa kwa nini ukulelewa vizuri kwenu baada ya kumtunzia siri mme wako? Eti ulimjulisha mchungaji ili aje azungumze naye, ndio ya kwenda kumwambia mchungaji hayo, huyu anamsema, huyu anamsema. Yaani nafsi isipodhibitiwa, nafsi yako itatutesa. Sio kwamba itakutesa mwenyewe, itatutesa na sisi. Mahali pa ambapo ulitakiwa kuomba msamaha unakuwa mgumu. Mama watu akaonywa, akaonywa sana. Na vile wakati mwingine tunawaoa bibi zetu wakiwa wasichana, hawajajiendeleza, hawana pa kushika. Wewe unamuoa, unamleta hapo nyumbani, anakuta umeshajenga nyumba au mmeshapanga, mmeshafanya nini, mmerenti house, mwisho mnajenga nyumba, kwa kila kitu. Kwa mama alitoka kule plain, yani hakuwa na mtaji, hakuwa na biashara, amekuja kwako, umemzalisha tutoto asubuhi na jioni, tumepangana tuko hapo. Mama wa watu hata mwili wako umeshadhoofika, yani hana shughuli ya kufanya. Maana kuna wanaume hawataki mke wake afanye biashara, hawataki mke wake sifanyeje, asema ukifanya biashara mwanamke atakuwa maraya, maraya. Ila yeye ndio anaenda Mombasa kufunga mizigo anakuja, sijui yeye ndio hawezi kufanya umaraya. Kwa mama wa watu utakuta hana mbele, hana nyuma, hana nini, kila kitu anamtegemea mume wake. My husband, nataka kusuka ya shilingi ngapi? 1000, 1000. Kasuka ya 500. Anapewa, mama anaenda kusuka, anasema nimependeza. Mnatumia hela vibaya. Yaani mama, yani kila kitu akitaka kula nyama, tunatamani nyama, yani kila kitu, yani mzee pale anaabudiwa, yani ni kama kamungu mtu kanaishi utawala. Anaabudiwa maana ni mtu wa kuombwa ombwa, ni mtu wa nini nini. Kuna wakati hata wakimpigia simu anajua tu wanaomba hela nini, mahitaji gani? Tulikuwa tunakujulisha kama mtoto anaumwa. Kwa hiyo niwatumie shilingi ngapi mumpeleke hospitali? Yaani anakuwa kama kamungu mtu hivi. Sasa mama kama huyu hata kinyanyaswa, hata sipoombwa msamaha, hana kwa kwenda. Ataenda wapi? Alitolewa nyumbani kwao akiwa binti. Akifukuzwa hapo, maana akarudi nyumbani kwa wazazi wake. Na inawezekana wazazi wake mmoja alishakufa. Maisha pale ni magumu, wanaishi kwa tabu. Aliolewa kijijini akaletwa hapa mjini. Kwa mama anajiuliza, nikirudi kijijini watu watasemaje? Kwa anavumilia, anakaa na mwanaume hawezi hata kimkosea kiasi gani. Yeye ndo anaomba msamaha kwa niaba. Anasema my husband, I'm sorry, inawezekana ni mimi nimekosea. Inawezekana. Ndio, nafuka mumeona. Wakati kosa ni la kwake. Lakini sasa tafanyaje mama wa watu? Hivi unajua kuna familia zingine kuna wamama wanapigwa lakini hawana kwa kwenda, maana akikimbia vipigo arudi kijijini, na kijijini kule hakufai. Kwa anabaki tu anavumilia vipigo hapo nyumbani. Anakuja kama hapa, mnasema Bwana asifiwe, amen, lakini huku kofi jana alikula kofi la maana. Kwa mama yeye, mwangalie huyo mwanamke, ukiona amesikitika ujue ndio huyo anapigwa na mume wake. Si unajua wako wanaume mpaka leo wanapiga wake zao. Miaka hii hata ng'ombe dume aliwezi kusukuma jike. Hata Jogoo hawezi kung'ata tetea. Unafahamu tetea? Yaani kuku jike. Sijui kuku jike huku mnasema. Sasa jogoo mnamfahamu? Ni ile dume. Sasa uliwahi kuona inafukuza nani yule kwa maana ya kupigana? Kabisa. Jogoo lile dume linamwambia maneno matamu matamu yule nani linafanya hivi, yani ni kama linasema nitakununulia kitenge, nitakununulia kitenge. Yani linamwambia maneno matamu matamu, yani anambembeleza. Simewahi kuliona lile jogoo linanyosha mabawa hivi, ni kama linasema unataka waxi, unataka nini? Lakini unakuta kale kakike nako yani kanajisikia raha. Wakati mwingine lile jogoo linamsaidia jike kutafuta tududu pale. Yaani unakuta lina nani na chimba chimba chini tududu, yule jike anadonoa tu. Sasa wewe jogoo anakushinda akili, huwezi hata kumtunza mke wako sawa sawa, huwezi kumfanya mke wako afurahie kuwa na wewe. Yaani jogoo amekushinda akili. Wanaume. Sasa kama jogoo anabembeleza huyu, anamwahidi hata vitu ambavyo hata yeye mwenyewe anajua hawezi. Nilikuwa nafundisha masomo fulani juzi, nikawaambia hakuna kitu wanawake wananenepa, wananawiri, wanakuwa vizuri kama kumtangazia future yake kwamba yuko safe. Mwanamke anataka ambiwe future yake, hata kama hata haifikie, lakini afarijike. Ndio maana unakuta kuna wamama wanaishi na mwanaume mpaka unajiuliza, hivi huyu mama amekaa kwa huyu bwana? No, huyu bwana hana kitu, lakini anajua kumpa future. Anajua kumtengenezea maneno ya nitakununulia kanga. Yani anampa future mke wake. Anamwambia mke wangu, haya maisha ya kitambo tu, kitambo tu haya, kitambo tu. Yaani muda si mrefu tunamiliki sisi freight, yani muda mfupi tu tutamiliki magari. Wacha wanapita na vigari hivi ta. Subiri nitakapoangusha ya kwangu hapa. Yaani kama kweli kweli. Kwa hiyo unakuta mama anatembea barabarani, anatembea anatabasamu peke yake. Na sisi tutapata. Mume wangu amesema. Sasa wewe baada ya kumpa maneno ya matumaini, wewe ndio unamwangushia mingumi, miteke, mitusi, una insult mke wako, unamtukana mpaka nakosa amani ya kuwepo pale. Lakini afanyeje? Hana kwa kwenda. Siku moja niliongea maneno magumu ambayo sitaki kuyarudia hapa, ila kule nilikosea hivi. Maana hapa sitaongea, labda pastor angekuwepo. Sasa haja atakuwepo. Kwa hiyo itabidi nisiyaseme. Lakini kule nilisema. Sasa nimesema hapa sisemi. Eti rafiki yangu, hapa nimesema nasema hapa. Eti kwani mlikuweko kule? Sasa kama nilikosea, si nilikosea kule? Rafiki yangu, na jana ulikuwepo? Ndio maana sikukuona. Maana nikikuona tu nakumbuka viatu, shati, nini. Sisemi uninunulie na safari hii ninavyo sasa. Kwa hiyo kule nilikosea hivi, nikasema kuna wamama wanavumilia vipigo kutoka kwa waume zao, sio kwa sababu ya ndoa ni uvumilivu, hapana, wanapigwa kwa sababu hawana kwa kwenda. Ndio maana nilikuwa nawafundisha wamama, nikasema wamama, chakalikeni, fanyeni biashara, jishughulishe, uwe na kakipato, kwa sababu hakuna mwanaume duniani anapigaga mwanamke mwenye hela. Uliwahi kuona mtu anaenda kufanya fujo benki? Hata wakikupigia simu unasema samahani, niko benki, tutaongea baadaye. Hata watu ukisema niko benki wanakata haraka, maana hela hazitaki kelele. Pesa haitaki kelele. Yaani ukiona mume wako anakupigia makelele, huna hela. Huna hela. Tengeneza hela, uwe kabenki kadogo pale nyumbani. Baba atakuheshimu. Yaani mkiamka asubuhi anakuuliza nikapike chai mimi au utaamka?
Nifanye hiki au na nini? Nikitoka kazini nitapitia sokoni nichukue vitu gani? Nipe listi, nyanya, vitunguu na nini. Kwa sababu mama una hela, unapigaje hela? Yaani baba hujaondoka na gari nyumbani, mama anakuita, baba nani? Njoo. Hiyo gari niliona kama mshale hauko sawa. Chukua hii 10,000 uweke mafuta hapa. Ndio utoke kule uje upige 10,000. Una akili kweli? Unaipigaje 10,000? Unaikoromeaje 10,000? Uiseme vibaya 10,000 kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo nikasema kuna wamama mnapigwa sio kwa sababu unakosea, ila kwa sababu huna hela. Sasa haya ndio ya kusema hapa sasa. Ndio maana hapa sitasema. Siwezi kukosea mara mbili. Wale wa kule niliwaambia tafuteni hela, chakalikeni. Mama usikae tu hapo nyumbani unasubiri kila kitu, yani sabuni ya kuogea baba, sabuni ya nini baba. Nikisema wa mama mwe mnaelewa. Nyie huku mnasema bibi, Tanzania tunasema mama, wote tunakosea. Kwa sababu mke ni mke, mke sio bibi wala sio mama. Kwa hiyo Watanzania na Wakenya wote tunakosea, tusichekane. Kwani mnaposema bibi ni halali? Bibi ni nyanya. Na sisi mama tunakosea. Mama ni yule aliyekuzaa, sio mke wako. Si ndio? Kwa hiyo hapa wote ngoma draw. Hakuna aliyepatia Kiswahili. Kwa hiyo bibi unapigwa na bwana yako sio kwa sababu unakosea, kwa sababu wanaomkosea ni wengi. Mbona hawapigi? Mbona dada zake wanamkosea, mama zake wanamkosea, baba zake wanamkosea, ndugu zake wanamkosea, hajawapiga? Kwani akupige wewe? Tafuta hela upewe heshima. Amen. Ndio, jishughulishe. Hapa Kenya watu wamama wengi ni wachakalikaji, ni watafutaji. Niliwaambia kitu ambacho inawezekana mwezi kukielewa, lakini wa mitandaoni wengi wanaonifuatilia wanaelewa. Niliwaambia hakuna mtu anapenda hela kama mwanaume. Wamama mlikuwa mjui. Tulipokuwa tunasema wanawake wanapenda hela, tulikuwa tunaongea kinyume chake. Yaani nyie sio kwamba mnapenda hela. Mwanamke anapenda matumizi. Mwanamke hapendagi hela. Mwanamke anapenda matumizi. Anayependa hela ni sisi wanaume. Sisi tukishika hela ikakaa kwa pochi, hatutaki itoke. Ndio maana mnaweza mkaa mnapiga story na mume wako hapo. Mnapiga story, Ruto, Raila, sijui nani, Jakoya, sijui nani, na. Mnapiga story hapo, mnapiga story Sakaya, Sakaya, na. Sema tu unaweza kunipa pesa ya mboga. Mwambie naomba pesa ya mboga. Huku kilo moja ya nyama inauzwa shilingi ngapi? Inategemea na mtaa. Kuna mitaa 600, kuna mitaa 500. Mwambie naomba 500 ya mboga, alafu ninunue na vitunguu. Kwa hiyo ukinipa 1000 itatosha mahitaji. Unaiona sura iliyokuwa inasema saka ya sijui nini. Ghafla inabadilika, ghafla unashangaa hapo hapa anasema unasema Sisi tunataka tukishika hela zisichukuliwe na mtu. Raha yetu ni ufungue pochi uone zimo, urudishie. Urudishie. Lakini wamama sio kwamba mnapenda hela, mnapenda matumizi. Ndio maana ukimtoa out, mimi nikienda na mke wangu tunaenda kufanya shopping, yeye haushughuliki na mambo ya hela. Yeye ni vitu tu. Hiyo gauni hiyo. Alafu hivi viatu, hivi, nichukulie hivi hapo. Hivi, size ngapi hiyo? Thelathini na ngapi? 38. Nilete. Mimi huku na kuhesabu na kutoa, yeye hata angalii kama nimetoa ngapi. Yeye hayamuhusu, yeye anakunja nguo zake na nani. Mnatoka dukani hasemi umelipa ngapi. Yeye hela hazimuhusu. Yeye ni matumizi. Sisi wanaume tunapenda hela. Kwa hiyo ukiniombaomba mara kwa mara unatengeneza hasira. Sio kwamba sikupendi, ila omba yako hela unautafuta moyo, unaiamsha nafsi mahali ilipo, mwenzio iniponyoke wakati naidhibiti. Kama unafikiri nasema uongo, jiwekee kamkataba useme mwezi huu simuombi hela kabisa.
Nitatafuta mboga mwenyewe, nitafanya hiki mwenyewe. Utaliona pendo litakalokuwa hapo ndani. Mama nani, mama nani. Hujagusa pochi yake. Kwa hiyo ukitaka kumfukuza nyumbani, muombe hela mara kwa mara, muombe hela mara kwa mara. Wakati mwingine atakuwa anachelewa na kurudi nyumbani, anachokikwepa ni kuombwa hela. Si niwaambie mabinti, kuna mabinti mnakosa wachumba, sio kwamba una sura mbaya. Hakuna mwenye sura mbaya duniani, hayuko. Wanawake wote mmeumbwa tofauti tofauti, na si wanaume tunapenda, kwa sababu by the way mwanaume hajawahi kupenda mwili mzima wa mwanamke, hajawahi. Anapenda part. Kama ni sura, sura; kama shingo, shingo; kama kifua, kifua; kama kiuno, kiuno; kama miguu, miguu. Mwanaume apendagi mzima. Kuna kapati ambako anakapenda. Kama ni kasura kako amekapenda yako, jitahidi kukatengeneza. Siku kakikaa unamuondoa. Kama nini, yani kuna kapati fulani ambako anakapenda kwenye mwili wako. Ndio maana ukuta kila mkionana utasikia, umejaliwa miguu, umejaliwa miguu. Ujue yeye kavutiwa na miguu. Umejaliwa kifua, si umejaliwa shingo, ina nani shingo. Kwa hiyo hakuna mwanamke mbaya. Lakini kwa nini wanaume wanakutangazia uchumba alafu wanakukimbia? Sio kwamba una tatizo lolote. Shida ya mwanaume ni pochi yake isiguswe mara kwa mara. Sasa wewe mnaamka asubuhi unataka ya supu, amekurushia. Una mchana unasema lunch, amekurushia. Jioni unasema hiki, amekurushia. Hamjalala, bando, nataka bando, niunge airtime, si nini. Atavumilia siku ya pili, ya tatu. Mwisho anaanza kujiuliza, hiki kiumbe nitakiweza kweli kwa mwendo huu? Yaani sijamuoa tu ananisumbua hivi akiwa ndani. Vijana msiogope, ukimleta ndani hawasumbuagi, kwa sababu gavana kisha pewa jimbo, mbunge akipata jimbo, kuna kampeni tena? Hakuna kampeni. Kwa ukiona na kusumbua sumbua, oa, weka ndani, umejipunguzia kuombwa kila siku. Amen. Kwa hiyo wabinti, ili ufikie malengo, punguza hiyo mizinga, punguza mabomu au unayojilipua kila wakati. Niliwaambia siku moja tulikuwa tunahubiri kule Athi River. Nikasema wakati mwingine mabinti tumieni akili ya kuteka vichwa vya wanaume, kwa sababu vichwa vya wanaume havitaki hela zitoke mara kwa mara. Kwa wakati mwingine jikaze, hata mkitoka out, mmekula mmemaliza, wai mara moja kuomba bill na nani ile. Kabla hajagusa pochi yake umwambie nishalipa tayari, twende. Ha, umelipa? Umelipa. Nataka nikwambie atakupenda mpaka ndoa, kwa sababu anajua kama mama sio kasumbufu. Kumbe unamvutia kwenye mtego, kumbe unamsogeza ingie laini. Siku kokonywa hapa kisha sema kuanzia leo na announce mmekuwa mke na mume. Ndio mkifika nyumbani unaniambia unakumbuka ile chakula nililipa? Unakumbuka ile kitu utalipa vyote. Sasa hivi hamna ujanja, yani utalipa kiaina. Nilikuwa nakusogeza kwenye mtego, umeshaingia tayari. Sasa wewe kabla hata hujaingia unamfukuza akiwa mbali, unamdai vitu vya gharama, unadai simu ya macho matatu, unadai sijui viatu virefu, sijui unadai sijui nini, nywele za elfu ngapi. Unamfukuza mwanaume na pochi yake. Nenda naye polepole. Wakati mwingine hata ukimwomba hela usitamke hela, useme tu hizi nywele hizi, ukipata hela nita aguswe yeye. Turudi kwenye somo. Kwa hiyo tulisema huyu ambaye ameshindwa kuidhibiti nafsi yake ni mgumu kuomba msamaha, hata kosee namna gani, nafsi haitaki ashuke. Amen. Lakini ya pili katika ile ya tumesema ile moja ni kwamba mtu anajiona kwamba yeye nafsi yake iko juu ya nafsi zingine. Sasa utajuaje nafsi ya huyu mtu iko juu? Ndio moja, mtu hawezi kuomba nini? Msamaha. Sasa itategemea notes zako na ziandikaje. Unaweza kusema A, ni mgumu kuomba msamaha, labda B kwa sababu imetokana na moja, kujiona nafsi yake iko juu, kwa hiyo hawezi kuomba msamaha. Lakini jambo la pili, Au unaweza ukaweka B au ukaweka zile nani za Kirumi, ni wewe mwenyewe. Notes ni zako, hatuji kuziazima, utazisoma wewe. Jambo la pili katika yule mtu anayejiona nafsi yake iko juu, jambo la pili utamjuaje? Watu wa namna hii ambao wameshindwa kudhibiti nafsi zao, wanajiona wako juu, ni wepesi wa hasira. Sijui kama mmeliona hilo. Yaani ni watu wa kupaniki hata jambo dogo. Umewahi kuona mtu amepaniki mpaka unajiuliza, hivi hili kwa jambo la kupaniki hili kweli? Mbona kajambo kadogo kabisa? Mtu kaikuta sahani tu iko hapo nyumbani haijawekwa sehemu sahihi. Nani ameweka sahani hapo? Unajua hii nyumba hii inashindwa kwenda. Unajiuliza, wewe unashindwaje kudhibiti nafsi kuiokota sahani ukaiweka mahali kunakostahili, mpaka makelele, mpaka majirani wanasikia. Yaani huyu mwanamke wewe mchafu. Na aliacha ni mtoto wako. Na huyu mama na yeye ana nafsi. Na yenyewe iko juu. Utakapomwambia wewe ni mchafu, anasema mimi ni mchafu. Yaani katika pita pita yako yote hukuwakuta wasafi mpaka ukanikuta mimi mchafu. Kwa nini usingeoa wasafi? Kwa hiyo inawezekana mimi hapa nakuchafulia nyumba. Kwa hiyo inawezekana hapa mimi sifai. Kwa hiyo inawezekana mimi hapa niko wrong side. Kwa hiyo inawezekana hapa na yeye anakuuza, maana na yeye hajaidhibiti nafsi. Amekutana na wewe ambaye hujaidhibiti nafsi, nafsi zinakutana, zinagongana. Ndio unakuta mama anaanza kupakia mabegi, anapakia nguo, anapanga nini, naenda kwetu, maana utafute wasafi. Oh, unajiuliza we, ili jambo unageuka na wewe, jambo dogo tu dogo, wewe kwa nini kwako halikuwa dogo, ulipaniki na nini? Mama anaondoka. Umewahi kuziona ndoa zingine wachungaji mnaenda kusuluhisha, hakuna anayeeleza ukweli wa tatizo. Amekuita mchungaji, kimbia haraka sana, mke wangu anaondoka, kimbia haraka uokoe, maana sasa itakuwa shida. Mchungaji unakimbia, unafika pale unaambia mmeanzia nini? Unakuta tu mama anasema huyu huyu, baba naye anasema mimi namshangaa. Hawawezi kusema tumeanzia sahani. Utasema ana madharau sana, ananidharau, ananitukana na insult me kila wakati, yaani naonekana kama sifai. Mmeanzia nini? Ananitukana huyu. Anakutukana kwa sababu gani? Muulize. Naye anasema nilikuwa naongea vitu vya kawaida tu, vitu vya kawaida tu, na ninashangaa. Unakuta yani wamekaa pale wanabaki tu mwisho, hakuna anayeeleza walichoanzia. Kwa sababu mtu ambaye ameshindwa kuidhibiti nafsi ni mtu wa kupaniki hata kajambo kadogo. Ukikosea tu kidogo amepaniki, utafikiri umekata kidole. Amen. Kuna watu wamezira mpaka kanisa. Niliwahi kusema siku moja hapa, kuna watu wanazira mpaka kuimba. Kisa mwalimu amesema wewe sauti iko juu. Mimi iko juu. Kanafsi kanaelea hapo, hajakadhibiti. Sasa kwa hiyo sauti yangu iko juu. Wengine wote ziko chini, kasoro mimi iko juu. Mwalimu anasema shusha. Okay. Sasa kama mimi ndio tatizo kwenye kwaya hii, na mbinguni sio lazima tuende kwa kuimba. Mbinguni tunaenda kwa utakatifu. Unaweza ukaimba alafu mbinguni ukakataliwa. Naomba nyie ambao mnajua kuimba muendelee. Unakuta yule amekaa pale na hema. We inuka kuimba, imbeni ambao ziko chini. Mimi yangu iko juu. Mnajiuliza kajambo kadogo, lakini nafsi kwa sababu inataka kuwa juu, inaona kama imeonewa, yani inaona imedharauliwa, imeambiwa sauti iko juu. Mwangalie jirani yako muulize, hujawahi kuimba praise wewe? Hujawahi kuimba kwaya ya kanisa hapa kweli wewe? Hujawahi kweli? Siku hizi uko wapi? Mbona hatukuoni? Walikufukuza na kaneno kadogo, kukuhoji tu kwamba mbona umechelewa. Kanafsi kamepaniki. Hey, mnafikiri tunakula praise? Mnafikiri sisi tunaishi hapa kwa praise? Watu tuna mipango yetu bwana. Hata hivi nimekuja mshukuru. Tushukuru, unatuimbia sisi. Yaani tukushukuru wewe kuja kumwimbia Mungu wako. Yaani kwamba mshukuru nimekuja. Tushukuru sisi unatusifu sisi.
Unataja majina yetu, mbona unataja jina la Jehova aliye juu, Mungu aliyekupa na hizo kazi? Lakini hataki kuguswa, hataki. Akichelewa mseme, oh, karibu mpendwa, karibu mpendwa. Tutalea ubovu huo mpaka lini? Ukiona praise hapa wanafanya vizuri, ujue kuna wakati wanakemeana, kuna wakati wanaonyana, kuna wakati wanaambiana maneno magumu, lakini wale ambao wako strong ndio ambao wana survive. Lakini wale ambao wanataka kulelewa kimayai mayai wanakimbia. Nasema praise gani hiyo? Praise haina upako. Praise yani tunasimangana. Tunasimangana ni kusemana vibaya tu. Praise inatakiwa watu wa kiroho tutumie lugha soft word, soft. Tutumie soft. Mwenye kichwa kigumu wewe, tutatumiaje soft? Kigumu kwa kigumu. Yaani kama kichwa kigumu kishushiwe maneno magumu. Amen. Ndio. Yaani unataka tuwe tunakuramba wewe kwa sababu gani? Tuwe tunaamba miguu yako. Maana wengine wanasema mwe pole pole. Mimi nikiacha hiyo kwaya itakufa. Utakufa wewe. Kwa sababu ilikuwepo kabla yako wewe. Wewe ndio utakufa. Haiwezi kufa yenyewe. Mungu atainua watu ambao hujawahi kuwasikia duniani. Kuna watu wako na sauti huko, wametulia nazo. Wanalia matunda tu. Lakini wana sauti tu huko tumetulia. Nilienda kanisa moja, nilimkuta binti anapiga keyboard. Binti anakumuta keyboard hiyo, awache kabisa. Sasa nikamuuliza, kitu gani kilikusukuma kujifunza keyboard? Akasema niliona kuna wakaka walikuwa wanapiga keyboard. Kila siku wanachelewa. Nini mara leo hamjanipa pesa ya boda boda, mara hamjanitumia sijui hela ya nini, mara usumbufu. Akasema siku moja nikasema Bwana Yesu, mikono ninayo, akili ziko sawa. Nikatafuta mwalimu kutoka nje ya kanisa. Nikamwambia mchungaji, nataka kujifunza keyboard. Akasema jifunze mwanangu. Akamfunza, akasema nilishinda hapo wiki nzima na Mungu akamsaidia kumpa uwepesi. Saizi anakunguta, vijana wamebaki. Linga kama unafikiri Mungu hana watu. Ukitaka kujua Mungu ana watu, wewe fanya mzaha mbele yake. Atainua watu ambao yani hukutegemea. Yani sisi akina Mgogo tukiringa, kuna watu wanazitamani hizi maiki. Wanatafuta pa kutokea, lakini tunamwambia Mungu watafutie maiki zao hizi, bado tuko hai. Watafutie, tutazitendea haki. Tutaenda popote utakapotutuma, kwa sababu ukileta kiburi anainua wengine. Mgogo anafutika na sahaulika. Ndio maana mnaona tunasimama tunaenda kila kona, kwa sababu tunajua mzee anawahubiri wengi. Wengine amewaambia tufanya warm up, wanafanya tu, wanahubiri kwenye ibada za jioni, wanahubiri kwenye tunyumba huko, ukienda kufariji mgonjwa wanafanya warm up. Sasa sisi tukizembea, maiki wanachukua wanapewa, na sisi tutabaki kusema amen, sema baba. Unabaki tu kusimulia enzi zangu, enzi zangu, enzi zako. Sasa umekufa. Ulipoleta kiburi, Mungu anakushusha. Mungu hana utani. Amen. Anawaheshimu wale wanaoheshimu kazi yake, wale wanaojali kazi yake. Sasa wewe wakikugusa tu kidogo umepaniki, unazira, unakata tamaa. Kwa nini? Hujaidhibiti. Ndio maana Paulo wakati anawaandikia Timotheo na Titus, amewaambia sifa za mtu anayetaka kufanya kazi kanisani. Au ameidhibiti nini? Kwa sababu kuna wakati utakemewa. Kwani Tito anasemaje? Nani ile Timotheo? Timotheo wa kwanza 5 ukisoma 20 mpaka 22. Anasemaje? Wale wadumuo kutenda dhambi uwafanyeje? Mbele ya wote, ili wafanyeje? Ili wengine wafanyeje? Lakini kuna watu tunaogopa hata kumkemea. Unamwanzia wapi? Yaani ukimuonya kidogo kapaniki. Uko nini? Kapaniki. Ndio maana siku moja, siku ile niliwaambia wale ambao vichwa vinashika na virus hawajatafuna mafaili, nilisema wakati mwingine usijisikie fahari ukiona pastor na kubembeleza bembeleza, anakujalijali, anakupetipeti, Ukiumwa kidogo yuko hospitali, ukifiwa anashinda hapo, ukipata naye usiseme pastor ananipenda. Hapana, niliwaambia katoto kenye kwashako ndiko kanakopewa kipaumbele kwenye familia. Mnakafahamu katoto kenye kwashako ni katoto ka aina gani? Kamekosa afya. Kwa lugha ya Kenya mnasemaje? Mnyonge mnyonge. Yaani kana katumbo, yani katumbo akajakaa sawa, pa kuweka kwenye kiti hamna, tumashavu mandazi si mandazi, mama, yani kapo kapo tu. Yani tunywele akakwenda saruni lakini tunywele tumenani. Yani kako pale nyumbani tu kakikuona umeshika hiki, ukishika, yani unakuta huku kakila nyama, huku nyama, huku nyama, mbele yake nyama, na hakataki kuona mwenzake pale ameshika nyama nai. Sasa unashikia wapi? Kwa mama anakajali, anakaongezea mara kwa mara na nini? Kwa kanajiona kama kanapendwa, kumbe sio kanapendwa. Afya yake inafanya mama na baba wakajali. Wakati mwingine kanaweza kumwambia hata baba yake, ondoka kwenye kiti changu. Lakini baba kwa kuwa anakajali, ananyenyuka, anakapisha kwenye kwa shako. Sasa maana kasumbufu pale nyumbani. Kwa wazazi wanakajali jali, wanakapeti peti, sio kama kanapendwa, afya. Nilikwambia ukiona Pastor Kokonyo anakujali jali, anakupeti peti, anakupigia simu Jumamosi, kesho ibada, usiseme pastor ananipenda, unakwasha ko. Yaani wewe, yani ndiye anakupeti peti, hauko sawa. Anatamani afya yako ya kiroho ikue. Yaani ufike wakati umwambie Pastor Kokonyo, baba yangu mlezi, mimi sina kwashako. Watafute wenye kwashako kanisani, wakumbushe ibada, wakumbushe maombi. Mimi niko ngangali. Ndio maana kuna wakati naumwa hata sikupi taarifa.